Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Vipi?
Fresh niambie.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri na afya tele.
Tunashuhudia thank you zinaendelea. Kinachoumiza kichwa watu ni Mohamed Hussein kuhusishwa kufungua mazungumzo ya awali na Young Africans.
Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri na namba tatu mzuri, ana uwezo wa kucheza timu yoyote kubwa na kila timu nzuri inatamani ipate beki mzuri kama Simba kwa sababu kama Zimbwe. Kwa sababu sasa hivi ukiambiwa beki bora kutoka timu ya taifa utaje mabeki wa wawili au watatu, uweze kushindwa kumtaja Zimbwe. Na inawezekana ndio ikawa beki namba moja kwa upande wake anaocheza, ila japo vijana wapo ambao wanamzidi. Kwa hiyo usishangae Yanga kumhitaji Zimbwe, usishangae. Na mimi sitaki kuamini kwamba eti Zimbwe akiondoka Simba tutaathirika kwa chochote. Unajua kuna muda tuongelee ukweli.
Mrudie hapo.
Mimi sitaki kuamini kwamba eti Zimbwe akiondoka Simba tutuathirika kwa chochote.
Athari zitakuwepo.
Athari zitakuwepo kwa sababu hata msimu uliopita alipoondoka Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, kwamba tulijifariji kwamba pengo la Chama, yani Chama hata kama kaondoka hakuna faida yoyote, yani hamna athari yoyote. Lakini ukiangalia kwenye pitch katikati kuna kweli pengo naliona kwamba ukimwangalia Jean Charles Ahoua nafasi anayocheza ndo nafasi ya Chama. Yani Jean Charles Ahoua hajatupa kile kitu ambacho Chama alikuwa anafanya nini, anatuofa. Kwa hiyo pengo kwa linaonekana, na hata ukiangalia katika mahitaji ya Simba msimu huu, sehemu kubwa ambako tunaendelea ni upande wa namba 9 pamoja na namba 10 na beki wa kati. Kwa hiyo hata Zimbwe akiondoka tutaongea, tutasema kwamba Zimbwe kaondoka, si pengo hamna, mara si kala hela, mara si kazeeka, si nini, lakini kwa uliokuwepo Zimbwe akiondoka pengo litabaki. Na shida sio Zimbwe kuondoka. Shida sio Zimbwe kuondoka. Kumbuka Zimbwe msimu uliopita huu alikuwa anapokezana na Noma. Zimbwe asipocheza Noma anacheza vizuri na ana balance namba na timu ina balance, unaona timu ikicheza. Lakini leo hii tunaona Noma akashafanya thank you, Zimbwe ndio hivyo tetesi. Imagine kweli Zimbwe aende Yanga leo hii, Zimbwe aende Yanga afu Noma mmemwacha.
Inasemekana anataka milioni 250.
Nisikilize, Noma mmemwacha, mshafanyia thank you, alafu yani Noma mmemwacha, mmemfanyia thank you, halafu Zimbwe na aondoke. Kwa hiyo shida sio kupata nafasi, sio shida sio kupata kumpata namba tatu mwingine. Inawezekana tukampata namba tatu mwingine ila kuingia kwenye mfumo. Huyu Noma kashaingia tayari kwenye mfumo. Unaelewa vizuri? Noma kashaingia kwenye nini? Kwenye mfumo tayari. Huyu Zimbwe akiondoka, Noma tayari shauri thank you. Kwa hiyo Simba tutapata pengo tena upande wa namba 3, abidi tutafute mchezaji mwingine. Tumsubirie tena hadi ajenge kwenye nini? Kwenye mfumo. Ndio yale yale.
Tunarudi kwenye kujenga timu.
Ndio yale tunarudi kwenye game team. Wakati tushaona msimu huu Simba ukiangalia vizuri, shida ya Simba ilikuwepo kikubwa ni namba 9 kwenye upande wa magoli, ambao mimi naamini Simba kama upande wa kubomoa tungebomoa mbele, yule Ateba atakuwa aondoke, hizo namba 9 hatari mapema tu. Lakini tunaona upande wa Zimbwe anaondoka, Simba la Ngoma, midfield Ngoma pia kaondoka. Wakati midfield pale katikati kiungo kizuri kinaonekana msimu huu ni Ngoma na Kagoma. Bonge la midfield impact katikati kwa tunaona. Lakini ndio hivyo, huwezi kulaumu viongozi, yani hawezi kuongea kwa sababu viongozi wana future zao. Na sisi swala la mashabiki wa Simba kucomplain viongozi, moja sababu ndio hizi hapa, kwamba viongozi wetu wanasajili na kuacha bila kufikiria. Sijui labda ndio ripoti ya kocha, sijui nini, tunashindwa kuelewa.
Baada ya kuondoka Aishi Salum Manula, inasemekana Musa Pimpin Kamara naye tunaweza tukamkosa kwenye viunga vya Msimbazi. Ni kitu gani ambacho hutaki kukisikia kuondoka kwa Musa Pimpin Kamara, hususa ukielekeza kwenye viongozi wa Simba Sports?
Yani kiufupi viongozi wa Simba jitathmini, kwa sababu kama tumekubaliana kuitengeneza timu sio kuibomoa timu. Kama tumekubaliana kuitengeneza timu sio kuibomoa nini timu. Simba tunatengeneza timu. Kwa hiyo tafsiri sisi tunaangalia sehemu ambayo hiyo wiki ndio tuifanyie marekebisho, si ndio? Sio sehemu iliyo perform uifanyie marekebisho. Ukiangalia Pimpin Kamara upande wake ni sehemu nzuri, ndio kipa mwenye clean sheet nyingi, si ndio? Ukiangalia Simba backline iko vizuri, imefungwa magoli machache Simba, si ndio? Kiungo katikati impact kwa unaiona Kagoma na Ngoma. Umeona hizo sehemu nazokutajia? Je, Simba shida iko wapi msimu huu? Ukiangalia shida ya Simba msimu huu namba 9. Kwa hiyo ilikopo sehemu ya kuitibu ni mbele namba 9. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwa nini na kufukuza wachezaji na kuleta wachezaji wapya. Sio kutengeneza timu, ni kuibomoa timu. Kila siku mnaanza kuisubiria timu. Unajua Sisi tunajidanganya kwamba eti Simba tumejenga msimu huu. Simba haijajengwa msimu huu. Simba na Yanga ukikosa ubingwa tu, msimu ujao unaijenga timu. Tulivyokosa ubingwa, Yanga alivyochukua ubingwa ilibidi Simba tutengeneze timu. Walivyoondoka Chama na wenzake tukatengeneza timu. Walikuja hapa kina Sako, si unakumbuka? Tumetengeneza timu. Wamekuja kina Sako pamoja na Peter Banda kama unakumbuka. Tukatengeneza timu. Walikuja kina nani hao? Kina nani yule alofunga nywele nyuma yule Onana, kama unakumbuka, walikuja kina Kanuti, kina nani, tunatengeneza timu, wakaondoka bila mafanikio yoyote. Wamekuja kina Moses Phiri, kina Baleke, wameondoka bila mafanikio yoyote. Timu kwa tunaitengeneza kuanzia pale. Kwa hiyo tunavyozidi kubomoa timu, tunatengeneza timu huku tunabomoa, tunatengeneza tunabomoa. Msimu huu tushaona future kwamba kikosi kiko vizuri, tungeboresha, tunakuja tena kubomoa tena timu. Tunafanya nini sasa ndugu zangu? Kwa hiyo viongozi wa Simba wanaangalia hili swala. Sisi tunatengeneza timu, hatutaki kubomoa timu.
Waangalie hili swala.
Kama tumekubali kutengeneza timu, tusibomoe timu. Huku ni kubomoaji wa timu.
Unaiona sasa Simba ya namna gani msimu ambao unakwenda kuanza? Pengine tutarajie senki ambazo zinatembea, wanakuja mahali placement wake ambao watakuwa hawana muda wa kusubiriwa, aidha kupewa muda, wataingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Yaani tuombe Mungu, unajua wachezaji wanatofautiana. Inawezekana mchezaji akaja afu akaingia katika mfumo moja kwa moja na akakupa kiwango unachokitaka kama Mpanzu. Mpanzu kaja mgeni, kaingia katika mfumo moja kwa moja na kaja kutupa kitu ambacho tunachotaka sisi. Kwa hiyo tunaelewa kwamba Simba tunavyozidi kubomoa timu, hapo tunakuja tunacheza kamari, bahati nasibu kunayo mawili. Wanapokuja wachezaji wapya inawezekana kaingia kwenye mfumo moja kwa moja, hawa wasiingie. Kwa hiyo kamari Simba hatuitaki. Tayari tushaona kosi imekliki. Tungekiacha tungeangalia sehemu yenye mapungufu tufanye marekebisho. Lakini tunavyozidi kubomoa, tunakuja kusajili tena, tunarudi tena nyuma, tunasubiria tena bahati. Je, wataingia kwenye mfumo moja kwa moja au tuwasubiri? Ndio shida kusajili wachezaji wapya na kubomoa kikosi mara kwa mara. Msimu huu tumepata bahati, wachezaji wamekuja asilimia nyingi, wachezaji wengi wameingia kwenye mfumo. Simba hii watu wengi hatujatarajia kama tafanya hivi. Hii ni bahati. Kwa hiyo tusitarajie kila msimu wachezaji wapya akija akaingia kwenye mfumo. Inawezekana tukawafukuza wachezaji wakaondoka, akaja namba 3 pale anasubiria tena. Akaja si kiungo akawa anasubiria tena. Umeelewa? Ndio kitu ambacho sisi hatukitaki.
Yanaendelea kujirudia yale yale tukiwa tupo katika nyakati za usajili. Musa Barakunte Young Africans wamepita naye, ilisemekana kwamba mlipandilia ile ofa ambayo iliwekwa mara ya kwanza na Young Africans, lakini Young Africans wamekuja na kwenda kwa cash money moja kwa moja klabuni na wameweza kupita naye. Ili mnalizungumziaje ikiwa yanaendelea kujirudia?
Uongozi wanakiri kwamba hakumtaka yule mchezaji. Uongozi wenyewe wamekuja wamekiri kwamba mchezaji hakumtaka, mchezaji tunataka sisi, hapo pale pale hajachukuliwa. Lakini kwa tetesi za chini Simba kweli tumemtaka yule mchezaji. Na kweli tulipeleka maneno, Yanga kaja akapoketia hela akamchukua. Lakini huwezi kujaji uongozi kwa sababu uongozi hauwezi kukubali kama kweli tulimtaka mchezaji. Na kuna kitu anakificha. Nisikilize. Uongozi hauwezi kutokeza mbele na kukubali kama kweli yule mchezaji sisi tulimtaka. Wanajua wazi kwamba akithibitisha kweli tulimtaka mchezaji Yanga akapita naye, itakuwa tena kelele zinarudi, kwa sababu ujue kama hujui Tanzania mpira wetu ulivyo. Ukitoa vita ya ligi, kuna vita ya dabi, alafu kuna vita ya usajili. Vita ziko hizo Tanzania, Simba na Yanga. Kuna vita ya ligi kuchukua ubingwa, kuna vita ya usajili, alafu kuna vita ya kufungana Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi vita ya kwanza Yanga ameshinda, amechukua ubingwa. Vita ya pili Yanga ameshinda, ametufunga nje ndani. Hii vita ya tatu ya usajili kugombea wachezaji. Kwa hiyo ikitokea mchezaji tukimtaka sisi, Yanga akimchukua vita anazidi kufanya nini? Kutushinda. Ndio maana viongozi wa Simba wanajitahidi kututengenezea mazingira kwamba huyo mchezaji sisi hatukumtaka, sisi wachezaji wapo pale pale. Kwa nini? Wanajua kila vita Yanga wanashinda.
Kwa upande wako wewe unaamini nini?
Mimi naamini Simba tulimtaka mchezaji, tunaamini. Kwani yule Conte mbashe? Haya, niambie timu gani umtake mchezaji kama Conte umshinde kumchukua? Haya basi sawa. Sawa, tuaminishane hivyo. Sikiliza, umeona Simba ilivyo. Wachezaji bora wote wanaoenda Yanga, sisi Simba ndio wa kwanza kuwataka na kuwapointi.
Nini huwa kinakuangusha mnawakosa?
Nisikilize, wachezaji bora unaoona Yanga wanaoika, Simba sisi ndio wa kwanza kuwaona, kuwalenga. Aziz Ki Simba ndio wa kwanza kumtaka ni sisi Simba. Pacome sisi ndio wa kwanza. Yao Kouassi sisi ndio wa kwanza. Umeelewa vizuri? Wachezaji bora unaona Yanga wote sisi ndio wa kwanza kuwataka. Hiyo ni tafsiri sahihi, tunashindwa kuelewa. Sasa sijajua nini upande wa usajili kuna shida gani, na ndio maana sisi mashabiki tunafika mbali kusema uongozi. Alafu hiki kitu ngoja niwaeleweshe viongozi wa Simba. Hiki kitu akielewe wazi. Hii ni elimu nawapa.
Sisi ni mashabiki, afu mashabiki sio watoto. Waelewe iko kitu. Mtoto mdogo hawezi kununua jezi. Mtoto mdogo hawezi kulipa kiingilio. Mtoto mdogo hawezi kusafiri na basi. Mtoto mdogo, kama kweli sisi hatuipendi Simba, tusingekuwa tunanunua jezi, tusingekuwa tunasafiri na timu, tusingekuwa tunaichangia sisi timu yetu. Wanachokikifanya uongozi wa Simba ni kugawanya, yani kuwapa thamani baadhi ya mashabiki na kuto kuwapa thamani baadhi ya mashabiki, kisa mashabiki wanaongea ukweli. Yaani Simba kwa soko kubwa inaendelea kwa viongozi wetu, ukiongea ukweli unaonekana wewe ni mtu wa dhambi. Wakati kiongozi unapoongoza sehemu, kumbuka unaongoza watu wazima wenye akili zao. Nisikilize, hakuna mtu mzima asiyojua baya wala zuri. Sisi hawa viongozi tunasifia kila siku. Simba ikifanya vizuri tunasifia, na shabiki faida yake ni kupata furaha muda wote. Sikiliza, mimi hela Simba inayopata mimi nisaidii. Nisikilize, hela Simba inayoingiza mimi hainisaidii. Mimi mahitaji yangu makubwa kwa Simba ni furaha. Kama wewe viongozi mnapata hela, mnaingiza mishahara, ni nyinyi, ila furaha yetu sisi hatuipate, mashabiki hatupate furaha. Timu ichukue ubingwa basi sawa, tumekosa ubingwa, Yanga tumfungi. Furaha za Tanzania ni hizo, sasa zimeongezeka zimekuwa tatu. Furaha kwanza kuchukua ubingwa, furaha pili kumfunga mtani, furaha tatu kufika hatua mbali ya klabu bingwa au robo finali, si ndio? Ndio furaha zimeongezeka. Lakini furaha kubwa ndani ya nchi yetu ni mbili: kuchukua kombe na kumfunga mtani. Sisi mashabiki wa Simba tumekosa furaha misimu mingapi? Misimu minne. Kwa hamna shabiki anaweza akafurahia uongozi.
Mandala, kwa kumalizia, mnaendelea kuusakama uongozi na kuunyima utulivu ikiwa wako katika kipindi cha usajili. Je, unauona utakuwa ni usajili wa namna gani?
Sisi hatuunyimi bana, sikie wewe.
Je,
Usitaki kuharibu mada bwana. Sisi hatusakami uongozi. Sisi kuna kitu tunakihitaji kama mashabiki. Kuna kitu tunafanya nini? Tunakihitaji. Sisi tunachotaka, hatuna imani na uongozi. Kuna muda viongozi wafikiria watu wanataka nini, sio kutupa sisi ubaya. Sisi binadamu kuna muda inawezekana kwamba una baya. Yaani inawezekana una baya, lakini watu ambao wanaongoza hawana imani na wewe. Sisi tushapoteza imani na uongozi, na kuna ukituuliza tuna hoja za msingi, sio kututisha. Nisikilize, ukituhoji tuna hoja za msingi, sio kututisha. Sisi furaha, sisi lengo letu ni kupata furaha, si furaha tupati, si ndio? Kwa hiyo kiongozi bora hautakiwi kuja kuwatisha watu ambao wanakuambia utoke. Watakuwa jitathmini, je, wanachokiongea hapo sahihi? Si ndio? Sisi tuko sahihi, tumekosa ubingwa kweli mara 4, tumefungwa na Yanga mara 5, kwa hiyo hatuwezi kufurahi. Kwa hiyo watusikilize tunachotaka, waje na kauli thabiti kwetu sisi. Sisi tuna hasira na timu yetu. Kama kiongozi unakuja na kauli thabiti, bwana sikilizeni kina Mandala. Kweli tumeona kama Mo alichokifanya Mo, muona Mo alichokifanya. Mo alichokiandika umekiona? Alichokiandika Mo umekiona?
Wanatoa hofu mashabiki.
Mo alichokifanya hajataka kumlaumu mtu yoyote anaoshutumu uongozi. Hajataka kulaumu. Kagundua kwamba anacholaumu hapo sahihi. Alichokuja yeye kuja kutupizi kutuweka. Hebu mwangalie Mo alichokifanya. Mashabiki tulieni, tumekuwa na msimu kweli mbaya, najua mmeumia, lakini msimu huu mtakuja kufurahi. Hata kama tunatetea siasa, tunaona kiongozi wetu anatupa maneno mazuri kuliko sisi tukiongea unaanza eti oh, watu wenyewe wale hawana hata mwenye kadi pale. Kwa hiyo leo hii mwenyekiti wetu anataka athibitishie umma. Na hii jamani mwambieni. Yaani kwa hiyo mwenyekiti wetu wa Simba anataka athibitishe kwa umma kwamba mashabiki hawana thamani, wenye thamani wanachama, si ndio?
Ndio maana yake.
Si ndio tafsiri yake maneno yake anayoongea kila siku. Leo hii kiongozi wa Simba Murtaza Mangungu anathibitisha mbele za umma mashabiki wa Simba hawana thamani, wenye thamani ni wanachama. Je, una wanachama wangapi? Piga statistical data of population of Simba Sports Club. Piga mahesabu statistical data population of Simba Sports Club. Je, kuna wanachama wangapi wa Simba? Mashabiki wapo wangapi? Leo unakuja kusema eti wanaopiga kelele wote hawana kadi. Kwa hiyo wasiokuwa na kadi hawana thamani, si ndio? Wakati Simba wanaonunua jezi ni mashabiki, Simba wanaolipa viingilio ni mashabiki, Simba wanaopambana ni mashabiki. Wanachama asilimia kubwa wataka jezi za bure.
Wanachama asilimia kubwa ndio walipia viingilio. Leo hii unakuja kwa toa thamani eti wasetu wanaopiga kelele hao ni mashabiki tu, sio wanachama. Kwa hiyo mashabiki hawana haki ya Simba. Una wanachama ngapi? Una wanachama 1000, 2000, 100,000 wamefika. Wanachama wa Simba 100,000 wamefika.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.